Maovu yote ambayo anayafanya huyu mtumishi huyu anayejiita Embarambamba, aache sasa hivi huo uchafu anaofanya kwenye mitandao ya kijamii. Hizo nyimbo anazozitoa, kama ameshindwa kuimba gospel bora akaimbe bongo flava. Kama ameshindwa kuimba gospel bora akaimbe nyimbo za kikabila lake, kwa sababu nimeona ni mtu wa kabila sana. Ameshindwa kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, akaimbe nyimbo za kijijini, arudi kwenye udunia akaimbe nyimbo za kidunia, kwa sababu ndio aliloliamua. Lakini kama ameamua kusimama na Mungu wa kweli, basi aimbe nyimbo ambazo ya shalom shalom, mahali popote pale ambapo unanitazama, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Majira haya ninachukua nafasi hii kuishukuru serikali ya Kenya kwa yale ambayo imeyafanya juu ya huyu anayejiita Embarambamba. Amekuwepo ni mtu ambaye anauchafua sana Ukristo kwa kutokana na nyimbo zake zisizokuwa na maadili, kwa kutokana na nyimbo zake chafu ambazo azimbariki Mungu, aziubariki Ukristo, wala azibariki wale watu ambao wanamtafuta Mungu katika roho na kweli. Ninachukua nafasi hii kumtukuza Mungu sana kwa sababu amejibu maombi. Jina la Yesu Kristo limekuwa likichafuliwa duniani, na nimeona alikuwa anaposti anawaomba msamaha watu wa Kenya. Nataka nikwambie kwamba nyimbo ambazo alikuwa anazitoa, nyimbo chafu za kuziaki dini ya Ukristo, za kuziaki wateule wa Mungu, alikuwa anatoa nyimbo zilikuwa zinaenda duniani kote. Kwa hiyo ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba nyimbo zake zimetolewa, nyimbo chafu, nyimbo za upotoshwaji, nyimbo ambazo zina najisi na kuchafua Ukristo ambao ni dini ya haki, dini ya amani, dini ya upendo, na ni dini ambayo ni njia ya kweli ya kwenda mbinguni, ya kumfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana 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 na kumtukuza yeye peke yake kwa yote aliyoyafanya juu ya huyu mtumishi. Jambo la kuzingatia, watumishi wa Mungu, waimbaji, walimu, mitume, manabii na wachungaji. Jambo la kuzingatia, huu ni muda wa kuhubiri injili ya kweli. Huu ni muda sio wa kuhubiri yale mambo ya kidunia au yale mambo ya kutaka tu trend kwa muda mfupi. Ndio unaona haya mambo yaliyompata huyu mtu anayejiita Embarambamba. Ni jambo la ajabu sana kuimba eti Wakristo wapo uchi. Ni jambo la ajabu sana eti kuimba nyimbo zingine ni chafu, taito zake anaweka taito chafu ambazo watu wengine wa imani zingine wanatuona kama Wakristo hatuna misimamo, wanatuona Wakristo kama hatuna mshikamano. Kwa hiyo ninachukua nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Kenya kwamba imeweza kutoa hizi nyimbo ambazo zilikuwa zinatembea sana YouTube na kwenye mitandao mingine. Ninachukua nafasi hii sana kuishukuru serikali na ninaomba tuendelee kumwangalia huyu mtu. Huyu mtu ni hatari sana ndani ya kanisa. Huyu mtu anayejiita Embarambamba ni hatari sana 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 ndani ya mwili wa Kristo, kwa sababu anauchafua mwili wa Kristo, anaunajisi mwili wa Kristo kwa kutokana na nyimbo zake chafu anazozitoa. Kwa hiyo ninachukua nafasi hii kukemea maovu yote ambayo anayafanya huyu mtumishi huyu anayejiita Embarambamba, aache sasa hivi huo uchafu anaofanya kwenye mitandao ya kijamii. Hizo nyimbo anazozitoa, kama ameshindwa kuimba gospel bora akaimbe bongo flava. Kama ameshindwa kuimba gospel bora akaimbe nyimbo za kikabila lake, kwa sababu nimeona ni mtu wa kabila sana. Ameshindwa kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, akaimbe nyimbo za kijijini, arudi kwenye udunia akaimbe nyimbo za kidunia, kwa sababu ndio aliloliamua. Lakini kama ameamua kusimama na Mungu wa kweli, basi aimbe nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu wa kweli, na sio zinamziake Mungu wa kweli, na sio zinawadhiake watumishi wa Mungu wa kweli. Mungu awabariki sana na watakia wakati mwema. Asante.